Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Mambo 13 ambayo hutakiwi kumwambia mke, mume ama mpenzi wako. Katika mahusiano yoyote yale, tunategemea kuambiana maneno mazuri yatakayotujenga, yatakayotuvutia na yatakayotufanya tuendelee kupendana daima. Lakini hata hivyo, kuna baadhi ya maneno unapomwambia mkeo, mumeo ama mpenzi wako yanakuwa ni maneno ya kuvunja moyo, maneno ambayo yanaweza kabisa kuvunja hata mahusiano yenu. Moja, usimkumbushe machungu aliyopitia katika hali ya utafutaji wa pesa, kukataliwa, kufungwa jela, kuonewa, kukosa mtoto kwa kipindi kirefu na mambo kadha wa kadha ambayo unapokuwa ukimkumbusha anakuwa anajisikia vibaya na hawezi kuona thamani yako. Mbili, usipende kumfananisha na mtu mwingine, hasa mpenzi wako aliyepita. Kwa mfano, unaamua kutamka, hapo mwanzo nilikuwa na mwanamke au mwanaume mzuri zaidi yako, alikuwa mtafuta pesa zaidi yako, alikuwa anajua mapenzi zaidi yako, na maneno mengine kama hayo huvunja sana moyo. Tatu, usimuongelee maneno ya kumkatisha tamaa kama vile we mwanaume huna uwezo wa kutafuta pesa, we mwanamke sidhani hata kama utapata mtoto, wewe ni mtu wa kushindwa, hata siku moja hauji kufanikisha. Ni maneno ambayo hayafai kumtamkia mtu ambaye unampenda. Sita, tabia ya kupenda kutamka talaka hata kama kiutani. Unapokuwa umezoea muda wote kwamba tutapeana talaka, iwe baada ya ndoa au kabla ya ndoa, humfanya mtu aamini kwamba hauna mpango naye wa kuishi naye milele. Hivyo waweza kusababisha akatafuta mbinu mbadala kipindi ambacho hata wewe mwenyewe haujui kitu. Saba, kuna baadhi ya maneno watu hupenda sana kuyatamka, maneno ya kukanusha lakini si mazuri, kama vile hujawahi, huwezi, huji. Katika matumizi gani? Kwa mfano, hujawahi hata mara moja kunifurahisha, huwezi kunipa kitu ninachotaka, huji kuwa mkombozi katika maisha yangu, we ni nani hadi nikutegemee? Mara nyingi maneno haya huonyesha dharau ya hali ya juu kiasi kwamba anayesikia anapata wazo jipya la kwamba hata kama atafanya kitu gani kikubwa kwako hakitaweza kukufurahisha. Hivyo waweza sababisha hata kama kuna kitu alipanga akifanye, hujikuta akihairisha. Nane, mnapokuwa katika mazungumzo, wakati mwingine katika malumbano, utasikia upande mmoja ukisema hebu funga domo lako. Ni neno ambalo huonyesha kwamba hata huyo mwenza wako anachokizungumza hakina maana, anapiga kelele na hapaswi kusikilizwa, na kiukweli si kitendo kizuri. Tisa, haipendezi pale unapomfananisha mwenza wako na ndugu zake, hasa kwa mabaya. Utakuta mtu anasema kamchezee huyo huyo baba yako uliyemzoea, ama wewe unafikiri mimi ni bibi yako, mimi ni mama yako, mimi ni mjomba wako, hebu niondokee hapa. Ni maneno ambayo yanahusisha na mtu mwingine, lakini huwa hayapendezi. 10, kuongea, kumwambia maneno yanayovunja moyo kama vile Ningejua nisingekuwa na wewe. Ningejua nisingeolewa na wewe. Ningejua nisingekuoa wewe. Ningejua nisingekuwa na mpenzi mpumbavu kama wewe. Ni maneno ambayo huondoa kabisa thamani ya mtu na kuona hana mchango wowote mahala hapo. 11. Kwa hiyo unataka nifanye nini? Wakati mwingine wapendanao hupeana majibu kama haya, majibu ambayo huonyesha dhahiri ya kwamba aliyeongea haamini kama kuna kosa lolote alilofanya na anahisi muda wote yeye ni kama mkosaji na anaonewa. Maneno kama haya pia sio mazuri sana. 12. Jambo jingine ni kuongea maneno kama mi sijali kwa lolote. Kama unalia we lia, kama unaondoka we ondoka, utajijua mwenyewe. Ni maneno ya kukatisha tamaa, ya kutokujali kwa lolote. Usimuhusishe maisha yake na maisha yao ya nyuma. Nilijua tu utanisumbua. Baba yako ni msumbufu sana, nimemuona. Hizo akili zako nilijua tu utakuwa hivi. Nikimwangalia dada yako ana ukichaa kichaa fulani hivi, na we ndo wale wale. Kwani mi sijui yule mdogo wako kwa umalaya alionao, wewe unapona wapi? Watu walishasema bibi yako ni mchawi. Mi nachojua nyie ni wachawi. Maneno ya kupenda kuhusisha watu na mambo mabaya sio mazuri. Yawezekana ni kweli katika ukoo wao wapo wachawi, malaya, wagomvi, wavuta bangi, wanywa pombe pamoja na matatizo kadha wa kadha, lakini haina maana yale matatizo katika ukoo wao kwamba na yeye yanahusika naye moja kwa moja, hata kama hao ni ndugu wa damu. Kumuhusisha mtu si jambo zuri. Yote katika yote, katika maisha ya mahusiano, jambo zuri la kupendeza ni kule ambako kabla hujasema neno lolote, ni vema ukalichuja, ni vema ukalitathmini ni kwa namna gani pale utakapoongea litamfikia huyo mwenzio. Je, litamjeruhi, litamfurahisha au litamfanya nini? Ni vema kutambua ili kuchukua tahadhari kabla mambo hayajaharibika, kwa kuwa maneno huishi. Hata kama umeongea leo ukaomba msamaha, itapita miaka kadhaa, ataendelea kukumbuka vile ambavyo ulikuwa unamtukana, unatukana ndugu zake, unamdharau na kumfanyia dhihaka zisizofaa.